Yes, hii ni Yanga TV na umemalizika mchezo wetu dhidi ya Singida Black Stars, Yanga 2 Singida 1. Pointi tatu muhimu zimekuja upande wa wananchi na kampeni ya kuelekea kutimiza malengo yetu inaendelea. Huyu hapa meneja habari na mawasiliano Ali Shaban Kamwe. Salamu alaikum na hongera.
Alaikum salaam wa rahmatullahi na asante sana. Tuko na shemeji, shemeji. Vipi shemeji?
Ulikuwa unazungumza na shemeji yetu Stephane Aziz Ki.
Watu wanasema Azizi hana ndugu Tanzania. Huyu nani? Huyu nani huyu? Si ndugu yake Azizi huyu.
Huyu ndio anatokea yule pale. Wewe nani? Wewe
Mjomba wa Burkinabe nipo hapa. Oh, Azizi hana ndugu. Mjomba wake Azizi huyu hapa.
mjomba wake Azizi amekuja hapa Tanzania.
Katoka Burkina Faso kaja kwenye shughuli. Fa mchezo ni mjomba mjomba bwana.
Na mjomba alikuwepo sehemu zote.
Azizi hana ndugu, huyu nani huyu? Bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu. Mechi imeisha salama, tumepata matokeo mazuri na ndio kitu cha muhimu. Pointi tatu. Kitu cha muhimu zaidi ni pointi tatu. Huu sio muda wa kulembalemba, huu sio muda wa kuangalia nani anacheza vipi anacheza vipi. Huu ni muda wa kupata pointi tatu kwa sababu focus ni kutetea ubingwa wetu. Niwapongeze sana wachezaji wetu, pongeze sana technical bench, fanya kazi nzuri, tumepata matokeo mazuri. Imeisha ya leo, yanayoendelea ni ya wachambuzi. Yanga inakwenda uwanja mazoezi, inapanda ndege, inaelekea Kigoma kwa ajili ya Mashujaa inshallah.
Okay. Tunaendelea kuelekea kutimiza malengo yetu ambayo tumejiwekea kila siku. Tunaendelea pia kukusanya pointi kila siku. Una lipi la kuzungumza na wananchi? Bacca tumezungumza naye, aliniambia kila wakati nilikuwa namwambia Job focus, focus.
Muulize Azizi hapa tunavaa suti gani ukumbini?
Ukumbini.
Yangu kuita ongee naye hapa.
Nitie shemeji.
Shemeji!
Shemeji.
Ngoja malize aje. Ngoja malize pale.
Amalize kwanza kuongea pale.
Atuambie tunavaa suti gani?
Kwenye sherehe kwenye ile mahali tulivaa.
Tarehe 19. Sisi ndo wakali wa hizi kazi.
Na hatuna jambo dogo. Atuambie tu yeye.
Sisi rangi tu ya.
Rangi, atupe kodi.
Shemeji njoo shemeji.
Shemeji njoo kwanza.
Njoo shemeji. Mwambie suti vipi bwana? Safi.
Uko fresh.
Sana.
Sasa hivi Kiswahili anajua.
Hujafundishwa Kiswahili bado?
Vizuri sana.
Tayari.
Kaingia kwenye mfumo.
Mwambie rangi ya suti.
Mimi najua Swahili.
Unajua Kiswahili?
Tulia kwanza.
Vizuri.
Tunavaa suti rangi gani tarehe 19? Suti.
Which color? Which color? Which color?
Translate, translate. Huh?
Which color of the suit do you?
Surprise.
Surprise.
Yes. You cannot show everything. You will see.
You see?
Tutaona inshallah.
But you know also you will wear the same. You're my best man.
Nataka wewe useme.
Huh?
Nataka useme.
No worry.
Watu wanasema wewe una ndugu si kina nani?
Can you help him to find a wife, please?
Ah. Wewe no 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 no.
Talk to me.
No, listen, please.
Please, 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 Aziz.
You know, it's the good moment. Don't run away, don't run away. It's the good moment for you.
Please go. No moment, no moment here.
Yes, it's the best moment.
No moment. If you go, you go, you go.
Listen, listen to me. You see, I changed the team now.
No moment, no moment.
I changed the team now. Change your life. You know, Ramadan is coming.
Ramadan is coming.
Wewe haujala Ramadhani gani?
Bana, Aziz anasema Ramadhani inakuja. Inabidi ufanye jambo.
Shapita, achana naye.
Jamani imeshaisha tuachane nayo.
Achana naye, achana naye, achana naye wewe.
Okay.
Tuzungumze mpira.
Tuzungumze mpira. Mashujaa tuna Kigoma. Mashabiki wa Young Africans.
Sisi Yanga sasa hivi kazi yetu ni rahisi sana. Ni kushinda mechi, kesho watu wakachambue.
Uliandika pale manunguniko, tunashushia ashushie tena manunguniko.
Tunashushia na maji ya GSM ambaye anataka kuchambua achambue sasa.
Achambue. Sisi
Ana tayari bado ende. Sababu ende kwenye jukwaa kuu.
kila la kheri ndugu yangu. Bana, hii ni Yanga TV, endelea kufuatilia mitandao yetu, endelea kuwa nasi kwa kuwa hapa ndiko ambapo tunakupatia habari kede kede kuhusiana na klabu yetu. Amezungumza hapa shemeji kwenye harusi ya taifa Stephane Aziz Ki amezungumza hapa pia, ametoa ushauri kwa meneja habari na mawasiliano ALLY Kamwe aweze kufunga ndoa kwa kuwa Ramadhani inakaribia. Vipi nawe una ushauri gani kwa meneja habari na mawasiliano Ali Shaban Kamwe? Kibana, njoo tumalizie kitu kimoja. Ndugu wa bwana harusi, miongoni mwa ndugu wa bwana harusi waliokuwepo kwenye mahari, kwenye nikaha na inshallah tutakuwepo kwenye shughuli ya reception tarehe 19. Wewe ulikuwepo bega kwa bega. Hili ambalo kijana wetu Aziz Ki ameingia kwenye ndoa yake, sisi wanayanga tunatakiwa tujivunie kiasi gani kwa kuwa ni jambo la baraka?
Kwanza tunatakiwa tujivunie kwa kiasi kikubwa sana. Kama unavyojua mafundisho ya dini yetu ya Kiislamu, kumsaidia au kumshughulikia mtu ambaye anaoa ni kati ya vitendo bora kabisa katika imani yetu ya dini ya Kiislamu. Na iwapo wale watu wakakubaliana wakataka kuoana, basi inabidi msiwacheleweshe. Hakikisheni kwamba hawa watu wanaoana haraka sana. Na Mwenyezi Mungu alitoa maelekezo hayo kwa sababu anajua kuna vitu vingi sana.
Kuna hasadi zitaingia hapo ndani, kuna ile. Kwa hiyo wale watu wakishakubaliana, unaweza kusikia mara sijui nani katuma message sijui katika mtandao, ndoa inaweza isifungwe.
Kuna kubadilisha mawazo. Isifungwe.
Kwa hiyo wale watu wakishakubaliana, mnatakiwa mfanye jitihada kama nyinyi Waislamu kuhakikisha wale watu wanaoana haraka sana. Yule mtu akishaoa ni sawa amefanya nusu ya ibada ya dini ya Kiislamu. Sasa shehe, yeye akifanya nusu ya ibada ya dini ya Kiislamu, wewe uliomsindikiza ni Mwenyezi Mungu hawezi kukuonea huruma akupa hata theluthi? Si unapunguza hizi dhambi zako zingine za ajabu ajabu ulizokuwa nazo.
Atakupa theluthi. Kuna thawabu unazipata pale.
Na wewe unazipata.
Okay.
Naam. Kwa hiyo ukisikia jambo hilo mtu anataka kufanya, hakikisha unamsapoti kwa asilimia kubwa mpaka atimize hilo ambalo anataka kulitimiza.
Sisi wananchi kwa tunataka Inshallah.
Na iwapo wewe utachangia au utahusika kuhakikisha hawa watu wanatengana, yani wewe una laana ya Mwenyezi Mungu.
Unalala Mwenyezi Mungu. Kibwana, umekuwa mtu wa karibu sana. Tumalizie hapa Yanga TV. Umekuwa mtu wa karibu sana sana na Stephane Aziz Ki. Kipi anazungumza wakati huu ambao tunaona pia ana mchango wake mkubwa kwenye timu?
Aziz Ki niko naye karibu kwa muda mrefu sana.
Kuna unaona ndugu yake Aziz Ki na rafiki yake.
Yeye alikuwa anataka kufanya suna ya Mtume kuhakikisha anaoa, ameshabarehe, ameshapitia maisha yake ya ujanani. Sasa ameona na wakati wa kutafuta mwenzake wa kuweza kusaidiana kusonga maisha yao. Lakini vile vile anajua kuna mwezi wa Ramadhani unakuja na yeye anahitaji kufunga, atakuwa anaishije? Kwa ni lazima apate mtu wa kuweza kumshughulikia na kuhakikisha kwamba Ramadhani yake anaifunga na Mwenyezi Mungu anampokea kwa maombi yake. Kwa hiyo sisi watu wake wa karibu tukaona tumsaidie kutimiza hiyo azma, na huyu ndugu yangu alikuwepo katika kuhakikisha hilo jambo.
Yule ni mtu wake wa karibu pia.
This is the next project.
Project yako inayofuata.
This is the next project. Don't worry, this is the next project.
Unasikia lakini ya maneno mwenyekiti.
Tutaangalia jinsi. Nimeshaongea na president, tutaangalia jinsi ya kufanya. This is the next project. Tunasubiri tu wazazi wake wakubali. Maana wazazi wetu siku hizi.
Bwana, endelea kufuatilia Yanga TV. Ulikuwa na
Nilikuwa nimerudi hapa, walinitoa nimerudi. Bana, niwaombe mashabiki wa Yanga mkoa wa Kigoma, mara ya mwisho tumekwenda kucheza Kigoma, kupata mapokezi makubwa sana, watu walitupokea vizuri. Naamini safari hii mapambano ambayo tuko nayo tukapambane zaidi, kwa sababu kipaumbele ni pointi 3. Toa kuambia wenzetu sasa hivi Yanga inachokiangalia msimu huu hasa nyakati hizi ni pointi 3. Tumezipata kwa 2-1, 1-0, 3-2, muhimu pointi 3. Asante.
Inshallah. Amesisitiza hapo meneja habari na mawasiliano. Pointi tatu ndio focus ya Young Africans. Mimi ni Alwatan Abdulaziz Kipanduka, mwenzangu ni William Harrison Shemoka. Mpaka wakati mwingine, endelea kuwa karibu na Yanga TV, na nikujuze kwamba kuna exclusive nzuri sana. Ukitaka kufuatilia matukio mazuri kuhusiana pia na harusi ya taifa, pia gusa gusa kidogo Yanga TV, utakutana na baadhi ya vitu kidogo vitaendelea kwa hapo. Mimi Alwatan Abdulaziz na grooms wote wale, maids wote wale, tutahakikisha kwamba tunakufurahisha. Kama huja tazama basi utaweza kuyapata baadhi ya vitu kama hivyo kupitia Yanga TV. Endelea kufuatilia Yanga TV, kuwa nasi. Kwa heri.